Kufungua mlango wa gari kwa usalama. Wakati wa kuendesha gari barabarani katika New South Wales, ni muhimu kwa madereva kuelewa jukumu lao katika kufungua milango ya gari bila hatari. Swali hili linahusu kuhakikisha usalama na kuendeleza mtiririko mzuri wa trafiki. Hebu tuchunguze jibu sahihi kwa undani na tupate maelezo na mifano, ili tuelewe vizuri kuhusu kufungua milango ya gari kwa usalama. Kuhakikisha usalama ni muhimu wakati wa kufungua mlango wa gari barabarani, ili kuzuia ajali na kuhakikisha usalama wa watumiaji wote wa barabara. Kwa mfano, kutokutazama mbele na kuona kama kuna gari linakuja kabla ya kufungua mlango kunaweza kusababisha ajali na majeraha, hasa kwa watembea kwa miguu na wanaoendesha baiskeli. Mfano mwingine ni wakati dereva anafungua mlango bila kuangalia kama kuna wanaoendesha baiskeli na kuwalazimisha waendeshe kwenye trafiki, jambo ambalo linaweza kusababisha ajali. Kabla ya kufungua mlango wa gari barabarani, madereva wanapaswa kutazama vioo vyao na maeneo ambayo hawaoni wakati wa trafiki, kama vile waendesha baiskeli au watu wanaotembea kwa miguu. Madereva wanapaswa pia kufungua mlango wa gari kwa uangalifu na taratibu, ili kuzuia hatari zisizotarajiwa ambazo zinaweza kushtua au kuwa hatari kwa wengine. Kutofanya uangalifu wakati wa kufungua mlango wa gari barabarani kunaweza kusababisha adhabu, faini au kosa kisheria, ikiwa itasababisha ajali au kuwa hatari kwa wengine. Madereva wanabidi kuwa waangalifu na kuwa makini na usalama wa watumiaji wote wa barabara. Kwa ufupi, wakati wa kufungua mlango wa gari barabarani, ni lazima kupunguza usumbufu wa mtiririko wa trafiki na kuhakikisha usalama wa watumiaji wote wa barabara. Kwa kuzingatia kanuni hizi, madereva wanaweza kuchangia utimilifu wa usalama zaidi barabarani.